Leo nimecheka kidogo, kuna message moja nimetumiwa katika video yangu, nimekuwa zimerushwa siku hizi. Kuna baadhi ya watu Allah wajaze kheri, wanakuwa wanachukua zile majibu nyeti nyeti wanayarusha. Sasa kuna jibu fulani nilikuwa nazungumzia kuhusu masala ya watu kwenda Serbi, ndoa kuvunjika, mwanaume kumkimbia mwanamke wake, mke wake na nini, jinsi ya talaka itakavyokuwepo na jinsi shekhe atavunja ndoa, mahari isirejeshe. Nikazungumza vitu kama hivyo, kuna watu washaiona hiyo video. Sasa kuna mtu mmoja amechachamaa akakasirika kweli, akatuma message kwa baadhi ya wa admin wa grupe la Faida, wakarusha hizo message. Kitu ambacho nitaka kusema ni kwamba amesikitika ule mtu na ana haki ya kusikitika. Eti tutazame hizi kauli kwamba mwanamke akijivua kwenye ndoa yake asirudishi mahari. Unakutana mtu yuko Ulaya anatumia mapesa na mapesa mamilioni shekh, kumnunulia mwanamke, unamuoa mwanamke, unamnunulia passport, gharama unaingia ya ticket ya kutoka Afrika unamleta Ulaya, anafika Ulaya tena anajihulu, anakuacha shekh. Acha huyo mwanamke anaenda anatafuta mashehe eti hatarudisha mahari. Shekh, wala wewe mwenyewe unadirika hii ni zulma shekh, ni zulma. Umeenda Afrika ukamwoa mwanamke ukamlipia ticket, gharama na pako gharama nyingi zinajulikana, gharama sio ticket tu, mamilioni na milioni umetoa, unamfikisha Ulaya, eti mume wangu asali najivua hii ndoa na washatuambia kama sitarudisha mahari. Au mume wangu kumbe ni muuza drug, najivua hii ndoa haijuzu kuishi na muuza drug. Au mume wangu ni mzinzi, najivua hii ndoa washatuambia kama sitarudisha mahari. Sasa kuna baadhi ya watu wanakasirika kweli, mpaka kuna watu wanitilia mibifu Ulaya. Mpaka mtu mmoja leo kunitamkia akaniambia, sunana wallahi, tukikutana mimi tutapigana. Ananiambia hiyo, tukikutana mimi tutapigana. Nini? Mke wangu amejivua wala hakurudisha mahari, eti ni fatwa yako. Ewa, mimi unanionea bure. Mimi nikikaa nazungumza yeye nisoma kwenye kitabu, sio mimi. Yeye nisoma kwenye kitabu ndio nazungumza. So ukisema upigana mimi unanionea bure. Tunaweza kupigana ukanipiga au mimi nikakupiga au tukatoka draw. Lakini hapo pote ni kunionea. Lakini mimi najua kama hata mtume alikuwa wanambana mtu ati wanaminya mtume, najua mtume mwenyewe alikuwa anafanywa hivyo. Sasa mimi nikifanywa ni kawaida. Sasa kwa sisi wa leo alhamdulillah, bali tungali tunafanywa maneno. Mtu anakutumia maneno mazito. Lakini mtume sasa walimweka kwenye vitendo. Mbedua anamshika mtume anamfinya anamminya. Kwa hiyo tungane na uafadhali, walillahi alhamd. Mahalu shahid katika kisa akawa ameniambia hivyo kwamba hii ni zulma, na sisi tunawashauri wanawake mnawadhulumu wanaume katika hiyo sampuli, hasa yule mwanamke ambaye umeolewa Afrika na mwanaume Ulaya, unamjua hali yake, unaprofitia ufike ndo jihulu. Hii ni dhambi wallahi, hii ni dhambi wanawake, mcheni Mungu, Allah atakuadhibuni. Unaolewa Afrika na mwanaume unajua dosari lake, kweli dosari ni dosari kidini. Mfano anauza drogi na unajua, mfano ni tariku swala unajua, ni mzinzi unajua. Unaolewa ili upande majuu, unafika majuu unajihuluu mahari umrudishi. Hii ni zulma, Allah atakuulizeni na Allah atakuadhibuni hapa hapa duniani kabla ya siku ya Kiyama. Mcheni Allah, sawa eh? Ametoa gharama nyingi sababu yako, kwa hiyo tumche Mungu. Ama ikiwa ulikuwa haujui hapo sawa.
Shekhe, sasa mimi nilikuwa najua pale, lakini nilikuwa napenda kaulaya. Kweli nilikuwa napenda kaulaya. Nilikuwa najua shekhe kama mwanaume yuko na dosari. Lakini sasa mimi siwezi kuishi naye hivi sasa, imani imepanda, ile imani inazidi yangu, mimi ndio natumiaga imani inapanda inazidi. Siwezi kuvumilia kuishi na muuza drug. Siwezi kuvumilia kuishi na mpungufu. Siwezi kuvumilia kuishi na tariku swala, mzinzi. Kweli nilikuwa najua, lakini pale nilikuwa nataka Ulaya. Sasa shehe nafanyaje? Mrudishie gharama zake. Kwisha kazi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mahalu shahid ni kwamba tuwe tunatazama wakubwa zetu wanapotutumia maneno mazito, tutizame heshima kwao. Pia na wadogo miongoni mwetu tuwe tuna wa nini, tuna wahurumia. Nilikuwa nazungumzia kuhusu huyu Urwa, alikumbuka fadhila ya Abubakar akashindwa kumlipa. Ndio nakuwa na nasihi na sisi, kumbuka fadhila alipokutoa huyu mtu, alikutoa mbali Sheikh. Kwa hiyo tazama jinsi utakavyojihulu, tazama jinsi utavunja hiyo ndoa. Amekutolea gharama nyingi mpaka kufikisha Ulaya. Fanya hivi na kushauri, kabla ya kuvunja ndoa, kweli kuna dosari inajulikana, dosari ambayo dini inakataa kuishi naye. Pako ile dosari ambayo dini inakataa kuishi naye. Ikiwa ni dosari ambayo dini inakwambia ishi naye, na nakwambia mwanamke vumilia, ukumbuke fadhila kama jinsi huyu Urwa mushrik alikumbuka fadhila. Sheikh, wewe Muislamu ni aula ukumbuke fadhila. Dosari ambayo dini inakubali. Nani asiyekuwa na dosari? Kila mtu ana dosari. Sasa kama ni dosari dini inakubali kuishi naye, mathalan kama dosari wanawake siku hizo wanapiga fujo, wanaume hawajibiki na unaume wao, hiyo ni dosari ya kuvumilia. Unaweza kutazama jinsi ya kuongea naye na kupunguza baadhi ya sukari na vitu fulani fulani, ili uone kama utarizika kwenye ndoa yako. Hiyo ni dosari ya kumvumilia. Au dosari mathalan ya upungufu, yani kuna upungufu nini, ajisafishi na nini makwapa, tizama jinsi ya kusuluhisha. Au mathalan kama dosari kazi yake imesimama, ana kazi na nini, tizama jinsi ya kusuluhisha. Au mathalan dosari hana adabu, tazama jinsi ya kusuluhisha. Mambo kama hayo. Lakini ikiwa ni dosari zile ambazo dini haikuruhusu ishi naye, kama ni asali au ni uza drug au mzinifu, dosari kama hizi, ili kukumbuka zile favor, usivunji ndoa kwa hapo. Tazama jinsi ya kumnasihi, ya kumpeleka taratibu, ya kumpeleka huku na huku, vikao vya familia, kuleta mashehe, mshauri, mume wangu aache ili tatizo, mimi nitaachika na nini, mpaka ikionekana kama imefika bwana kwenye kikomo, hapo sasa unaweza ukafanya mambo ya kuachana naye kwa njia nzuri, njia ya kukumbuka favor, kabla mume wangu, bwana kweli umenisaidiaga sana, umenitoaga Afrika, nilikuwa niko vibaya. Sasa chukua hata basi na wewe aka umpe mapesa utamkusanyia pale, umpe utoke, vitu kama hiyo. Yani kukumbuka tu favor kama jinsi Urwa alikumbuka. Ila tukiingia katika masala ya dini yenyewe, masala ya dini, na kesi hiyo ikija kwenye masala ya dini ina gisi itakatwa. Hapa mimi nakwambia tu ukumbuke favor, akhlaq. Hii ni akhlaq ya Quraish, tuichukue ni khuluq nzuri, kukumbuka fadhila. Ni mtu yule anakumbuka, anakuwa anakumbuka fadhila, usifike hivyo, anakuwa anakumbuka fadhila. Kuna watu shekhe, bwana huyu mtu kweli ananikoseaga, makosa ananikosea, nishasikia ananitukana sana, lakini nakumbuka kuna kitu alinifanyia kikubwa. Ndio mshairi akasema, wa idha alhabibu ata bidhanbin faladayya alf yadin tashfa'u, akija mpendwa akanifanyia kosa, nakumbuka vizuri vingi amenifanyiaga,